Habarini za asubuhi na karibuni makao makuu ya chama. Tumewaita kutoa tangazo la uchaguzi wa viongozi wa kitaifa kwa mwaka 2024. Katibu mkuu na watangazia wanachama wote kuwa kutakuwa na uchaguzi wa viongozi wa chama na mabaraza kwa ngazi ya taifa utakaofanyika Januari 2025. Fomu za kuomba kugombea nafasi za uongozi ngazi ya taifa zinapatikana ofisi za makao makuu ya chama, makao makuu ya mabaraza, ofisi za kanda, ofisi za chama za mikoa na wilaya kuanzia tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2024. Mwisho wa kurejesha fomu ni tarehe 5 Januari 2025 saa 10 jioni katika ofisi za makao makuu ya chama Mikocheni, Dar es Salaam, au katika ofisi za kanda anayotoka mgombea husika. Aidha, wanachama wanaogombea katika mabaraza ya vijana, wanawake na wazee watatakiwa kurejesha fomu hizo katika ofisi za makao makuu ya mabaraza ya chama zilizoko mtaa wa Ufipa, Kinondoni, Dar es Salaam, au katika ofisi za kanda anayotoka mgombea husika. Gharama ya fomu itategemea nafasi ambayo mwanachama anagombea, na mgombea atatakiwa kuambatanisha risiti ya malipo ya fomu katika fomu yake. Fedha hiyo ilipwe kwenye akaunti ya chama au mabaraza kwa kila baraza ambalo mwanachama anagombea. Nambari za akaunti hizo zimetajwa kwenye fomu ya kila fomu ya kugombea. Nafasi zinazogombewa ni A. Chama, mwenyekiti wa taifa, gharama ya fomu milioni 1.5, makamu mwenyekiti bara 750,000, makamu mwenyekiti Zanzibar 750,000, wajumbe 8 wa kamati kuu, watatu wanaume, watatu wanawake kutoka Tanzania bara, angalau mmoja awe mtu anayeishi na ulemavu, mwanaume mmoja na mwanamke mmoja kutoka Zanzibar, gharama ya fomu shilingi 300,000. B. Baraza la Wazee Bazecha, mwenyekiti taifa 300,000, makamu mwenyekiti bara 150,000, makamu mwenyekiti Zanzibar 150,000, katibu mkuu Bazecha 150,000, naibu katibu mkuu bara 150,000, naibu katibu mkuu Zanzibar 150,000, mweka hazina 150,000, wajumbe watano wa baraza kuu, wanne kutoka bara na mmoja kutoka Zanzibar 100,000, wajumbe 20 wa mkutano mkuu, 15 kutoka bara na watano kutoka Zanzibar 50,000. Che. Baraza la Wanawake BAWACHA, mwenyekiti taifa 300,000, makamu mwenyekiti bara 150,000, makamu mwenyekiti Zanzibar 150,000, katibu mkuu BAWACHA 150,000, naibu katibu mkuu bara 150,000, naibu katibu mkuu Zanzibar 150,000, mratibu wa uenezi 150,000, mweka hazina 150,000, wajumbe watano wa baraza kuu, wanne kutoka bara na mmoja kutoka Zanzibar 100,000, wajumbe 20 wa mkutano mkuu, 15 kutoka bara na watano kutoka Zanzibar 50,000. D. Baraza la Vijana Bazecha, mwenyekiti taifa 300,000, makamu mwenyekiti bara 150,000, makamu mwenyekiti Zanzibar 150,000, katibu mkuu Bavicha 150,000, naibu katibu mkuu bara 150,000, naibu katibu mkuu Zanzibar 150,000, mratibu wa uhamasishaji 150,000, mweka hazina 150,000, wajumbe watano wa baraza kuu, wanne kutoka bara na mmoja kutoka Zanzibar 100,000, wajumbe 20 wa mkutano mkuu, 15 kutoka bara na watano kutoka Zanzibar 50,000. Ratiba ya mikutano mikuu ya chama na mabaraza itakuwa kama ifuatavyo. Mkutano kuzingatia katiba, kanuni, maadili ya wanachama na viongozi pamoja na miongozo mbalimbali ya chama, ikiwemo mwongozo wa taratibu za kuendesha kampeni za uchaguzi ndani ya chama toleo la mwaka 2012 na mwongozo wa chama dhidi ya rushwa toleo la mwaka 2012. Mwisho wa tangazo la uchaguzi. Nakaribisha maswali.
Katibu Mkuu, mimi naitwa Henry, niko TBC pale. Nilikuwa nataka tu nifahamu labda hizi gharama kwa namna mlivyoziweka mmezingatia nini hasa kama chama? Naona
Swali lingine?
Katibu Mkuu, mimi naitwa Hussein Manani kutoka Global TV.
Hussein.
Naam.
Ndio.
Tumeona hapa juzi baada ya makamu mwenyekiti kutangaza nia, kumekuwa na minong'ono kadha wa kadha ikiwa nje. Sasa hebu tuambie hali ya chama ndani, nini kinaendelea, mmeipokeaje hii taarifa?
Naam.
Shukrani. Swali lingine?
Kwenye nafasi hiyo ya
Jitambulishe tu pamoja na kuwa mimi nakufahamu Juliet.
basi naitwa Juliet Robert natokea ITV. Nataka kufahamu kwa nafasi za juu hizi za chama, mwenyekiti, wangapi wameshaonyesha nia, wameleta taarifa kwamba wanakusudia kugombea nafasi hiyo?
Labda lingine hapo hapo kwa kidogo, mwenyekiti ambaye mpaka sasa hivi yuko kwenye nafasi ya kiti cha mwenyekiti wa Chadema Taifa ni miongoni mwa naye atatangaza nia naye kugombea?
Swali lingine? Sawa, naamini hakuna swali lingine, kwa hiyo nitajibu haya maswali manne yaliyoulizwa. Ndugu Endi, umeuliza maswali mawili. Kwanza, kiwango cha juu cha fedha. Je, inazingatia fursa kwa watu wasiokuwa na uwezo kuweza kugombea na mmezingatia nini katika viwango hivi vya fomu? Viwango hivi vya fomu kwa sehemu kubwa vinakaribiana na viwango vya fomu ambavyo chama kilitangaza wakati wa uchaguzi mkuu wa ndani ya chama mwaka 2019. Toka 2019 mpaka sasa imepita takribani miaka mitano inakaribia kutoka tufanye mchakato wa uchaguzi. Kamati kuu ya chama ilipoketi ilifanya mapitio ya viwango hivi kwa kuangalia upandaji wa gharama za maisha na upandaji wa gharama nyingine, na ikafanya adjustment ya viwango kwa 50% kwa baadhi ya nafasi. Kwa hiyo hivi viwango tumeviweka vinazingatia hali halisi. Lakini ni kujibu tu kwamba hata kama mtu hana fedha kabisa ya kugombea, sisi tunaamini ili ushike nafasi ya uongozi wa kitaifa ni lazima walau utakuwa na watu hata kwenye eneo unalotoka, hata familia yako au wanachama wengine ambao wanasema unastahili kuwa kiongozi mpaka ushike nafasi ya kitaifa. Kwa hatutarajii kwamba hizi fedha ni lazima mtu awe nazo yeye mwenyewe mfukoni, lakini atapaswa kuwatafuta wanachama na watu wengine wamuunge mkono ili aweze kugombea, kwa sababu nafasi zinazogombewa ni nafasi za kitaifa. Hajiwakilishi yeye mwenyewe, anashika nafasi ambayo atawakilisha watu wengi nyuma yake. Ndio maana viwango vya ngazi za chini vilikuwa ngazi za chini, viwango vimeendelea vikipanda mpaka unapata kanda, mpaka sasa taifa, viwango vya kitaifa vimekuwa vya juu kulinganisha na viwango vya ngazi ya msingi. Juu ya mwenyekiti Freeman Mbowe kuhusiana na kwamba je, na yeye ni miongoni mwa waliotangaza nia au walioandika barua ya kuonyesha nia, na kama je anakusudia kugombea, Mheshimiwa Mbowe amekwisha lijibu hili swali yeye mwenyewe katika mkutano na waandishi wa habari siku chache zilizopita ulifanyika hapa makao makuu ya chama. Kwa hiyo akifikia hatua yeye mwenyewe kama anakusudia kugombea au hakusudii kugombea, akifikia hatua ya kutoa kauli kuhusu jambo hilo ataitoa kauli. Mchakato wa uchaguzi ndio umefunguliwa, uchukuaji fomu ndio umeanza. Na nikijibu swali la Juliet wa ITV juu ya watu walioonyesha nia za kugombea, mpaka tunafunga mchakato huu wa uchukua wa nia, kwa sababu sasa tunaingia katika uchukuaji na urudishaji fomu. Katika nafasi ya uwenyekiti wa chama walionyesha nia watu wawili. Katika nafasi ya umakamu mwenyekiti Zanzibar alionyesha nia mtu mmoja. Hizo ndio watu ambao waliandika barua za kuonyesha nia. Sasa ni vizuri wanahabari na mkafahamu kwamba chama hiki katika mchakato wa kugombea kuna michakato miwili mikubwa.
Kuna mchakato wa watu kutia nia. Huu ni mchakato wa ndani ya chama. Mtu anaandika barua kwa katibu mkuu, na kimsingi mchakato huu ni wakati wowote ule, na kwa mujibu wa mwongozo wa utiaji nia, kwa ngazi zingine wanatia nia kwa ngazi zao, kwa ngazi ya taifa inatia nia kwa katibu mkuu, na mwongozo huo umesema katika kifungu cha 1G cha mwongozo huo, katibu mkuu akishapokea taarifa za watia nia anaiarifu kamati kuu juu ya mchakato wa utia nia. Lakini mwongozo huo huo wa kutia nia umeweka kwamba kuto kuandika barua ya kutia nia hamkumzuii mtu yoyote wakati wowote katika mchakato wa uchaguzi utakapotangazwa kuchukua fomu ya kugombea. Sasa leo ndio mchakato wa uchaguzi umetangazwa kwa ngazi ya taifa, na kesho uchukuaji fomu unaanza kuanzia kesho tarehe 17 mpaka tarehe 5. Kwa kuanzia kesho tarehe 17 mpaka tarehe 5 Januari 2025, ambayo ndio siku ya mwisho ya kurudisha fomu, mtaweza kujua sasa wakina nani wanaogombea nafasi ya uwenyekiti. Naamini watajitokeza watu mbalimbali, na nani nafasi ya umakamu na nafasi nyingine kwa kadiri ya hizi nafasi ambazo tumezitangaza. Kwa katika hatua hiyo mnaweza kujua safu kamili ya wagombea katika chama baada ya kuwa watu wamechukua fomu, wamejaza fomu, wamerudisha fomu, ndio hapo tutajua kwamba wagombea walioko kwenye chama ni wangapi. Umezungumzia juu ya mchakato wa makamu Hussein wa Global kwamba kutia nia, hali ya chama ikoje katika hatua sasa baada ya makamu kutoa tangazo la kutia nia. Michakato ya chama inaendelea kama kawaida. Michakato ya chama inaendelea kama kawaida, na michakato ya chama inaendelea kama ilivyopangwa kabla ya makamu kutoa tangazo la kutia nia kwa mujibu wa ratiba zilivyokuwepo na michakato mingine hata baada ya kutia nia yeye na wengine ambao wametoa taarifa za kutia nia katika maeneo mbalimbali. Kwa sasa tuko kwenye hatua hii ya uchukuaji na urudishaji wa fomu. Rai yangu kwa wanachadema wote nchi nzima na hata mashabiki wafuasi wanaofuatilia huu mchakato mzima wa uchaguzi wa ndani ya chama ni kuhakikisha kwamba katika kipindi chote hiki cha uchaguzi, ni kipindi kirefu, kuanzia leo tangazo la uchaguzi limetoka tarehe 16 mwezi wa Disemba mpaka tunahitimisha mchakato mzima wa uchaguzi. Mchakato wa uchaguzi kilele chake kikuu ni mkutano mkuu wa chama tarehe 21 mwezi Januari, lakini hauishii tarehe 21 Januari. Tarehe 22 mwezi Januari kuna baraza kuu la chama vile vile ambao ni sehemu ya mchakato wa uchaguzi. Katika kipindi hiki chote, mwito wangu na rai yangu kwa wote ni kuzingatia katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Pamoja na katiba, kanuni na maadili ya itifaki ya chama, kuna miongozo miwili muhimu kwa kila mgombea kuizingatia, na nyaraka zote hizi zinazosema ziko sehemu ya kitabu hiki cha katiba ya chama ambacho kina katiba, kanuni, maadili na miongozo mbalimbali. Wagombea wote na sio wagombea tu, wagombea na mawakala wao. Miongozo imetaja mgombea pamoja na wakala wa mgombea au mtu anayefanya kampeni kwa niaba ya mgombea, kuzingatia mwongozo wa kufanya kampeni ndani ya chama wa mwaka 2012, lakini vile vile mwongozo wa kudhibiti rushwa katika chama wa mwaka 2012. Kwa sababu miongozo hiyo inasema nini, inatoa masharti gani, kila mmoja anaweza kuirejea, kwa sababu katiba hii ya chama inapatikana kidijitali. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuipata na wengine wana vitabu, inaweza kufanyika rejea. Kwa hiyo niwashukuru.
Katibu mkuu,
Labda niongeze kidogo.
Kuna maswali ya nyongeza?
unaweza kuongeza.
Yameongeza yamekuja. Mimi swali langu kwa upeo wangu no, kwa mambo ya siasa kufuatilia hivi, sijawahi kushuhudia makamu mwenyekiti naye akitaka nafasi ya mwenyekiti akionyesha nia.
Okay, sawa.
Labda kwa kipindi hiki ndio nimemshuhudia Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa katibu mkuu, kwa uzoefu wako wewe, msimu huu tutarajie uchaguzi wa aina gani hasa ndani ya chama, kwa maana ya demokrasia, kwa maana ya mivutano?
Maana tumeona naye makamu mwenyekiti naye anataka nafasi ile.
Shukrani.
Mimi nataka kufahamu, umezungumzia hapo masuala ya kufuata miongozo, masuala ya rushwa. Kwenye wakati makamu mwenyekiti anatangaza nia, kuna mambo aliyazungumza yanayokihusu chama, mambo ya ndani kabisa, ambayo anaonyesha pia ni kwamba ndani ya chama hakuko sawa, kuna masuala ya uadilifu hayako sawa, hayo masuala ya rushwa pia aliyataja. Wewe ni mtendaji wa chama, una lipi la kuzungumza kuhusiana na yale aliyozungumza yote, ikiwa kuna tuhuma kama hizo?
Shukrani. Kuna swali lingine?
Naongezea hapo hapo.
Ndio.
Tumezoea kuona katibu, naitwa Dorcas Daniel, natokea Sauti Kuu TV.
Unaitwa nani samahani, naomba ujitambulishe kwa ajili ya wengine. Ndio.
Tumezoea kuona katibu wa chama ndiye ambaye anatangaza pengine wagombea. Zamu hii imekuwa tofauti kidogo, makamu amejitangaza mwenyewe. Je, hii ikoje kwa mujibu wa katiba yenu?
Shukrani. Kuna swali lingine? Sawa. Nianze na hili la makamu ameonyesha nia kwenye wenyekiti. Je, uchaguzi wa chama utakuwaje kwa maana ya demokrasia katika uchaguzi wa chama na utaratibu katika uchaguzi wa chama? Chama hiki ni chama cha demokrasia na kina mifumo ya kikatiba na kikanuni ya uendeshaji wa chama, na niwaeleze tu kwamba kwa mujibu wa kanuni ya chama, kanuni ya 731 kuhusiana na taratibu za kusimamia uchaguzi. Kanuni ya 731 inaeleza kwamba mikutano ya kitaifa ya uchaguzi, mikutano ya kitaifa ambayo nimekushaitangaza tarehe zake, inasimamiwa na kamati ya wazee wastaafu wa chama itakayoteuliwa na kamati kuu ya chama. Naamini kama ulivyo utamaduni wetu siku zote kwenye chaguzi za ndani ya chama, itakapofikia katika hatua ya uchaguzi, mchakato utakapofikia kwenye hatua ya vikao vya juu wa chama, tutaunda kamati ya wazee wastaafu ambayo itashirikiana na katibu mkuu wa chama na ofisi ya katibu mkuu wa chama katika utaratibu mzima wa usimamiaji wa chama, na uchaguzi utafanyika kwa demokrasia na haki mpaka tunamaliza michakato mizima ya uchaguzi wa ndani ya chama. Kwa hiyo ni kujibu tu ndugu Henry swali lako la nyongeza kuhusiana na swala la tuhuma ambazo makamu amezitoa kuhusiana na uadilifu ambalo Juliet umeuliza na kama mtendaji mkuu wa chama. Nisisitize tu kwa nafasi yangu ya utendaji mkuu wa chama, ikiwa kuna kiongozi yoyote au mtu yoyote kwa maana ya mwanachama wa Chadema anatuhuma dhidi ya yoyote, aziwasilishe ili zishughulikiwe kwa mujibu wa katiba, itifaki na maadili ya chama, na si kutoa tuhuma za ujumla ujumla bila kusema kwamba hapa kuna huyu anatuhumiwa na huyu na hili na hili. Na katika hatua yoyote ile ya uendeshaji wa Chadema, tukipata tuhuma ambazo tunaona kwamba zina ushahidi wa kushughulikia, zitapelekwa kwenye vikao vya kikatiba vya chama ambavyo kwa ngazi ya taifa, tuhuma yoyote inahusu mtu yoyote kwenye ngazi ya taifa inapelekwa kwenye kamati kuu ya chama, na kamati kuu ya chama inaweza kuamua ama kushughulika na hiyo tuhuma yenyewe kama kamati kuu, au kamati kuu ya chama kuikabidhi kwa kamati ya maadili ya taifa ya chama, na kamati ya maadili ikashughulikia. Kwa kama kuna jambo lolote, katibu mkuu letewe rasmi ambalo halijawahi kushughulikiwa, kama halijawahi kushughulikiwa liletwe liweze kushughulikiwa kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Kuhusiana na swala la mchakato wa kutangaza nia, chama hakizuii uhuru wa viongozi binafsi. Kwa hiyo masuala ya kutangaza nia hadharani ni masuala ya mtu mmoja mmoja, kiongozi mmoja mmoja binafsi.
Mchakato wa uchukuaji fomu unapofanyika na urudishaji fomu, katibu mkuu ikishapokea majina, watu wamerudisha fomu, watu wameteuliwa na vikao vya chama kama wagombea, ndipo sasa chama kinatangaza orodha ya watu waliogombea. Kwenye hatua ya utiaji nia, mkiusoma huo mwongozo vizuri wa utiaji nia, kamati kuu ni ukishapeleka, katibu mkuu akishapeleka kwa kamati kuu ya chama, kamati kuu ya chama kama ikiamua kuweka utaratibu wa kutangaza, kamati kuu ndio inafanya hivyo. Kwa swala la utia nia, nasisitiza tu hapa, swala la kutia nia ni swala la mtu au mwanachama au kiongozi binafsi kuandika barua ya kusudio la kutia nia, na kama akiweka utaratibu wa kutangaza, basi kama akiamua kuwa na utaratibu binafsi wa kutangaza, basi ni utaratibu binafsi wa kutangaza. Lakini utaratibu wa kitaasisi unafanyika katika hatua ama kwa ngazi ya taifa, kamati kuu ikiweka utaratibu, au katika hatua ya uchukuaji na urudishaji fomu, watu wakisharudisha fomu na uteuzi ukafanyika, hatua nyingine hizo zitaendelea. Kwa naomba niwashukuru. Naamini hakuna swali lingine, ila nitaka kutoa rekebisho tu dogo. Vikao vya Bavicha na Bazecha sio tarehe 14 mwezi Januari, ni tarehe 13 mwezi Januari. Mkutano mkuu wa Bavicha utakuwa tarehe 13 mwezi Januari na mkutano mkuu wa Bazecha utakuwa tarehe 13 mwezi Januari. Vikao vyote hivi ni mwaka 2025.
Labda samahani kidogo katibu mkuu. Kwa hapo hapo ulipozungumza, samahani kidogo.
Ndio.
Hii hatua ya makamu mwenyekiti kuitisha mkutano ule na kuonyesha kutangaza nia kuwachukua wale wajumbe kutoka kwenye zile kanda 8 za chama, hatuoni kwamba na wale wamekuja na mabango kabisa na kila kitu nini na nini, hatuoni kwamba ni hatua za mwanzo za yeye kujifanyia kampeni? Na iwapo wengine ambao hawana nafasi ile, hawana access ya kuweza kuwaita wajumbe kama wale.
Kwanza nimesema kwamba ni process ya utiaji nia ni process ya mtu binafsi. Kwa hiyo nisingependa kuzungumzia mambo ambayo yamefanyika kwa viongozi binafsi, kwa sababu kuna watu kadhaa wametangaza nia, sio makamu tu peke yake. Kuna watu kadhaa wametangaza nia, wameita vyombo vya habari, kuna watu kadhaa wametangaza nia, wamesambaza kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nisingependa kuzungumzia hizo hatua ambazo zimefanywa na watu binafsi. Kama ningekuwa nimeletewa rasmi na ama mtiania au kiongozi mwingine kuweza kushughulikia kama katibu mkuu, ningeweza kulitolea kauli. Kwa sasa nasisitiza tu kwamba kwa mujibu wa mwongozo wa utiaji nia, watia nia wote walipaswa kuandika katika barua kwa katibu mkuu wa chama. Hatua hiyo imekwisha pita sasa. Leo tarehe 16 tumetangaza rasmi mchakato wa uchaguzi kwa maana ya uchukuaji fomu na urudishaji fomu, na mchakato huu unaanza kesho tarehe 17 mwezi Disemba mwaka 2025, na mchakato huu utaendelea. Mwisho wa kurudisha fomu ni Januari 5 saa 10 kamili jioni. Baada ya mchakato huo wa kurudisha fomu, kutaanza marathon ya vikao vya kitaifa. Utakuwa mchakato wa takriban wiki mbili wa vikao mbalimbali. Lakini kilele cha mchakato huo ni mikutano mikuu ya kitaifa ya uchaguzi, mkutano mkuu wa Baraza la Vijana tarehe 13 mwezi Januari 2025, mkutano mkuu wa Baraza la Wazee tarehe 13 mwezi Januari 2025, mkutano mkuu wa Baraza la Wanawake BAWACHA tarehe 16 mwezi Januari mwaka 2025 na mkutano mkuu wa chama tarehe 21 mwezi Januari mwaka 2025. Asanteni sana. Leo ni nafasi ya mwenyekiti taifa.
Mwenyekiti taifa.
Hafidh nafasi ya makamu Zanzibar. Leo ni nafasi ya mwenyekiti taifa.
Mwenyekiti taifa.
Hafidh nafasi ya makamu Zanzibar.
Okay.
Okay. Shukrani. Haya, asante. Asante. Jamani, asanteni.
Unaomba peni yako moja.